Karibuni katika episodi nyingine kwenye podcast hii ya Chahali, na hii ni episodi ya 4 katika season ya pili. Kama mtakavyokumbuka, katika season ya kwanza nilikuwa nikifanya mapitio ya wasifu wa watu mbalimbali na kuchapisha katika kijarida cha barua ya Chahali. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana na wahusika na kupata idhini yao, kisha kupata taarifa zaidi ambazo ziliwezesha kuandika makala zinazohusu watu hao. Na watu waliokuwa wasifu wa watu hao ulihusu watu ambao wanaacha alama au wanaweka alama katika jamii, kwamba ukisoma wasifu ule unaweza kujifunza, unaweza ukahamasika na vitu kama hivyo. Lakini katika season hii ya pili, badala ya kuandika makala, nimekuwa nikifanya mahojiano na watu mbalimbali. Mpaka sasa hivi nimefanya mahojiano na mtu mmoja, mtangazaji maarufu Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Jackie Lumbasi, ambaye kwa sasa yuko nchini Rwanda. Ukiangalia katika playlist kwenye podcast hii utaona mahojiano hayo. Leo ninafanya mahojiano na mtu maalum kabisa, ni mtangazaji maarufu nchini Tanzania, ni kijana maarufu nchini Tanzania. Huyu ni Bwana Charles William. Yeye yupo katika kituo cha habari cha Wasafi, Wasafi TV, Wasafi Radio. Ni mtu ambaye kwa kweli ni very interesting, naamini kwamba ana mengi ya kutueleza, lakini pia kuna mengi ambayo hasa vijana watajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo nianze kwa kukushukuru ndugu yangu Charles kwa kukubali wito wa kufanya, kwa kukubali ombi langu la kufanya mahojiano nawe, wakati nafahamu kwamba ni mtu mwenye majukumu mengi. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo. Nianze na swali la kwanza, Charles William ni nani hasa?
Asante sana Bwana Chahali. Nashukuru kwanza kwa kunishirikisha katika mahojiano haya. Niseme kwamba Charles William ni kijana wa Kitanzania ambaye alizaliwa miaka 30 iliyopita na alizaliwa pale wilaya ya Iramba, Singida, na nimesoma elimu yangu ya shule ya msingi kutoka pale pale Singida, shule ya msingi, lakini baadaye kutokana na kuhamahama kwa wazazi kikazi, nilienda kuendelea na shule ya msingi Arusha kwa muda, lakini nimemaliza shule ya msingi Dar es Salaam, hapa hapa Dar es Salaam, na nimesoma elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne Dar es Salaam hapa hapa, na elimu ya kidato cha tano na cha sita hapa hapa Dar es Salaam, nikimaliza katika shule ya sekondari ya Azania pale mjini. Na nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pia, shahada yangu ya sanaa katika mawasiliano kwa umma, Bachelor of Arts in Mass Communication, nikihitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndo overview kwa upande wa sehemu nilipozaliwa pamoja na elimu yangu. Na nimefanya kazi katika taasisi kadhaa baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimefanya kazi na kama mwajiriwa katika gazeti la Mwanahalisi, na baadaye niliondoka nikafanya kazi na Tanzania Media Foundation. Hii ni asasi ya kiraia ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya kutoa fund kwa vyombo vya habari na kutrain wanahabari ili waweze kufanya kazi zenye ubora na viwango vinavyokubalika kimataifa. Lakini baadaye pia nimefanya kazi na East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Nikifanya kazi pale kwa kama mwaka mmoja na nusu miwili kabla ya kujiunga na Wasafi Media ambao kwa sasa hivi nimefanya nao kazi kwa takriban miaka 4. Kwa hiyo kiufupi huyo ndo Charles William, na kote huko ambako nimefanya kazi hususan East Africa Radio pamoja na Wasafi Media kiujumla, nimekuwa nikijikita zaidi kwenye eneo la uchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii, lakini pia nikiwa mtangazaji wa vipindi ambavyo vinahusisha mahojiano na watu mbalimbali mashuhuri wakiwemo wanasiasa na viongozi wa taasisi tofauti tofauti.
Asante. Swali la pili ni nini hasa kilikuvutia kuingia kwenye fani ya habari?
Naweza kusema kilicho nishawishi sana kuingia kwenye tasnia ya habari ni vyombo vya habari vyenyewe, kwa sababu nyakati za nyuma nikiwa nafuatilia radio nilikuwa napata excitement kubwa sana nikiwa nimetulia pembeni ya radio, radio inatangaza. Kwa hiyo ukiwa mdogo unapata excitement kwamba huyu ni nani ambaye yupo ndani ya hiki chombo anazungumza. Baadaye kulikuwa kuna matangazo ya mpira, kama unakumbuka nyakati zile ambazo mpira unatangazwa sana redioni na ni ngumu kutazama mpira ukiwa unaonyeshwa kwenye TV. Watangazaji wa nyakati zile kina Swedi Mwenye, kina Jesse John, kina Halima Mchuka, Bi Halima Mchuka na wengineo, kina Gabriel Yotam, walikuwa wanatangaza matangazo ya mpira. Kwa hiyo unaweza kumkuta mzee yupo nyumbani ametulia anasikiliza redio na anasikiliza yale matangazo ya mpira, watangazaji wakiwa wanatiririka. Na nyakati zile unajua tunatumia redio zenye betri. Sasa kulikuwa kuna maelekezo unapewa labda ya kuchukua ile betri inapoisha nguvu kwenda kuianika juani. Sijui teknolojia hii ya wazee wa zamani ilikuwa ina msaada kiasi gani, lakini ile redio betri zikiisha unaenda kuzianika, ukizianika unakuja kuziweka na sauti ya redio inaongezeka kuonesha kwamba redio imepata nguvu kwa sababu ya zile betri kuanikwa. Sasa moja kati ya makosa makubwa ambayo ulikuwa ukifanya unaadhibiwa vikali ni kuwasha redio wakati mzee hayupo. Kwa hiyo kutoka nyakati zile ukiwasha redio ukamaliza betri, pata picha kwamba hii redio ni kitu kikubwa na chenye thamani sana, na hawa wanaozungumza ndani ya redio ni watu wa maana sana. Kwa hiyo nikiwa mdogo nikawa na develop interest ya kwamba mimi nikiwa mkubwa nadhani inabidi niwe ndo hawa wanaosikika kwenye redio. Na baadaye nikiwa nipo Dar es Salaam, babangu alikuwa anafanya kazi airport. Kwa hiyo alikuwa anapata complimentary za magazeti. Kwa hiyo atarudi na magazeti ya Raia Mwema, atarudi na magazeti ya Mwanahalisi, Mtanzania, Majira, Mwananchi, ambao ni ya complimentary. Na sisi kwenye kumpokea baba anaporudi tutampokea magazeti. Kwa mimi nikiyapokea yale magazeti nitaanza kuperuzi, kutafuta story mbalimbali ndani ya magazeti. Kwa kutoka wakati ule nikiwa nampokea baba magazeti, nasoma yale magazeti, nikawa navutiwa kuona kwamba siku moja na mimi niwe naandika kwenye haya magazeti. Kwa hiyo naweza kusema kilichonivuta sana sana kuingia kwenye tasnia ya habari ni vyombo vya habari vyenyewe, kuvifuatilia kwake. Nikavutika wakati ule nafuatilia radio na baadaye magazeti ambayo mzee alikuwa anarudi nayo nyumbani akiwa ametoka nayo kazini.
Swali la tatu ni changamoto gani ulizokumbana nazo katika safari ya kufika hapa ulipo, lakini pia kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku?
Kiukweli changamoto kubwa kwenye kuingia kwenye tasnia ya habari, moja, mimi wakati nimefanya uamuzi kwamba nataka kusomea taaluma ya habari, uamuzi huo haukuwa umeungwa mkono sana na nyumbani. Baba yangu hakuwa akitaka mimi niwe mwanahabari, badala yake matamanio yake makubwa na shauku yake makubwa ilikuwa ni kuniona nasomea masomo ya sanaa, masomo ya sayansi, ili nije kuwa mwanataaluma ambaye anahusiana na taaluma za sayansi. Kwa mfano kuwa daktari, kuwa rubani, kuwa mhandisi na kadhalika. Hizo ndo taaluma ambazo yeye alikuwa anaona zina maana kwenye jamii na mimi nikisomea nitakuwa na maisha mazuri hapo mbeleni. Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari nimefanya uamuzi mwenyewe bila kushauriana na mtu kwamba natamani na nataka kuwa mwanahabari. Na nilikuwa nimefanya utafiti kwamba ili mtu awe mwanahabari inabidi afaulu zaidi masomo gani. Nimefahamu kwamba inabidi mtu huyu afaulu vizuri masomo kama history, masomo kama civics, uraia, masomo kama jiografia, masomo kama ya lugha, Kiswahili, Kiingereza. Kwa nilijikita huko na nikayaweka pembeni kabisa masomo ya sayansi.
Na hiyo ilikuwa jambo ambalo lilikuwa halimfurahishi baba yangu. Lakini mimi niliendelea na msimamo huo, na kiukweli nilifanya vizuri sana kwenye masomo ya hayo ambayo yanahusiana moja kwa moja na taaluma ya uandishi wa habari. Nilifaulu vizuri history, nakumbuka nilipata alama A kidato cha 4, civics nilifanya vizuri pia, Kiingereza, Kiswahili na geography. Na ni baadaye nikaenda kidato cha 5 na cha 6. Nilivyomaliza kidato cha 5 na cha 6 tayari nilikuwa naona naweza kufanya uandishi wa habari. Kwa hiyo nilianza kuomba kazi ya uandishi wa habari nikiwa nimehitimu kidato cha 6. Sababu kidato cha 6 nyakati zile nadhani tulikuwa tunahitimu mwezi wa pili, alafu chuo kikuu unaingia mwezi wa 10. Kwa hiyo hapo kulikuwa kuna miezi 8 katikati. Nilipeleka maombi kwenye vyombo vya habari zaidi ya 8, nikiwa naomba kazi Clouds FM, Times FM, ITV, Radio 1, Capital Radio, vingi vingi. Nilipeleka maombi na sikujibiwa na hata chombo kimoja cha habari, lakini sikupata hata nafasi ya kuitwa kwenye interview, kwa sababu ilikuwa kiu yangu kubwa. Naamini nikiitwa kwenye interview nitafanya vizuri na nitaajiriwa. Kwa hiyo ilibidi nisubiri mpaka nilipoenda chuo kikuu na kusoma na kuhitimu. Na nilipohitimu sasa, nikiwa naamini labda mwanzo nilikuwa nimehitimu kidato cha 6 ndio maana sikupata nafasi. Sasa nimehitimu chuo kikuu nikiwa nimesomea mass communication, naweza kupata kazi kirahisi. Kwa hiyo nilipeleka tena maombi sehemu nyingi, kiukweli sikubahatika kupata kazi yoyote baada ya kuhitimu. Na wakati ule watu wengi walikuwa wanasisitiza kwamba unajua TV, radio unayotaka kutangaza inahitaji mtu maarufu, mwenye uwezo wa kufanya hyping, mwenye energy sana ya kuzungumza. Na mimi sikuwa nataka kwenda kufanya kazi kwenye magazeti na kadhalika, lakini kwa sababu wakati nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam Mlimani TV niliwahi kufanya mahojiano na Said Kubenea, mmiliki wa Mwanahalisi. Yeye alikuwa ameniahidi kwamba Charles, kwa jinsi sababu tulizungumza kabla ya mahojiano na baada ya mahojiano, akabaini kwamba na maarifa mengi sana kuhusiana na nchi, lakini na maarifa mengi sana kuhusiana na vyombo vya habari, na ni msomaji mkubwa pia wa magazeti yake, makala zake. Kwa akaniambia, kijana, ukimaliza chuo kikuu njoo nikuajiri kama utakuwa hujapata kazi. Kwa nilipomaliza tu nikaenda pale straight baada ya kuomba kazi za utangazaji sehemu mbalimbali na kukosa, ikabidi niende Mwanahalisi nikaanza rasmi kazi. Haikuwa na interview, hapakuwa na jambo lolote, ni kwamba tu mpeni mkataba tuanze kazi, afanye kazi hapa kijana. Kwa na ile kazi ambayo Said Kubenea alinipatia ilinipa fursa ya sasa kuwepo kwenye tasnia ya habari practically, na ndipo nafasi zingine zikawa zinakuja taratibu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa struggle ya mwanzoni wakati wa kuingia kwenye tasnia ya habari. Lakini umeuliza changamoto gani ambazo mtu ambazo nakumbana nazo sasa hivi kwenye tasnia ya habari. Unajua tasnia yetu ina changamoto nyingi. Kuna changamoto za kisheria kuhusu uendeshaji wa tasnia nzima ya habari. Kuna changamoto ya kiutamaduni. Utamaduni wetu watu sio wavumilivu sana kwenye kukosoana. Kwa hiyo mtu akikosolewa kupitia chombo cha habari kunakuwa kuna presha kubwa, presha ya kuwapigia viongozi wa media, presha ya wewe mwenyewe kupigiwa, presha ya watu kukulalamikia. Watu hawajazoea kusikia ukweli ulio uchi, ukweli ulio wazi. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata kama jambo la kweli wanaamini utakiwa ulifunike funike hivi kidogo, usiliwasilishe kama lilivyo. Lakini kuna changamoto zingine. Unajua media sasa hivi zinaendeshwa kibiashara sana, kwa hata maudhui yanayotengenezwa yanatakiwa yaende kibiashara zaidi. Na muda mwingine unakuta biashara ni matamanio ya kampuni, lakini matamanio ya wasikilizaji na wafuatiliaji, watazamaji Wenyewe wanataka wapate kitu kingine kabisa ambao ni uhalisia wa mambo. Lakini sasa media inatakiwa iendeshwe kibiashara, iingize fedha. Kwa hiyo kuna muda inabidi muelekee kwenye mwelekeo ambao ni wa kibiashara zaidi na sio uhalisia wa mambo. Hii ni tatizo kubwa na ni dhana pana sana, kwa sababu mfano kampuni fulani inalalamikiwa kuwatendea wananchi jambo ambalo si sahihi. Chombo cha habari kinaweza kuwa na jukumu la kukizungumzia, kukiweka wazi na pengine kukikosoa, lakini unakuta mlalamikiwa ni miongoni mwa wadhamini wenu au ni washirika, ni mshirika wenu katika baadhi ya vitu. Kwa hiyo inabidi jambo hilo lifunikwe. Wananchi kule watakuwa wanaendelea kulilalamikia, lakini kwenye vyombo vya habari itabidi lifunikwe kwa sababu kibiashara yule ni mshirika wenu, kibiashara yule labda ni mdhamini wenu. Na muda mwingine kuna jambo haliko sawa limefanywa na mtu mwingine kiongozi, lakini ni mshirika wenu kwa namna moja ama nyingine. Kwa kunakuwa kuna presha kubwa ya tasnia kwenda katika mwelekeo wake dhidi ya biashara na ushirika. Hii ni vita kubwa sana kati ya uhalisia wa maudhui na uhalisia wa nini ambacho biashara inataka na ushirika wa kiurafiki unataka. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna sisi kitaaluma tunaita ethical dilemma. Kuna ethical dilemma ya nini hasa kitokee katikati ya uhalisia wa malalamiko na uhalisia wa kibiashara. Kuna kulindana kibiashara, alafu kuna kupeleka mambo kiuhalisia kwa kadri ambavyo jamii inataka, umma unataka, umma unatamani iwe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia kwenye sisi ambao tunafanya mahojiano ya vipindi vya wanasiasa, viongozi na kadhalika, kuna viongozi ambao wenyewe ni waoga kidogo wa mahojiano, kwa sababu anaamini chombo cha habari ukizungumza jambo lolote isivyo ndivyo, inaweza ikawa ni mwanzo wa wewe kuharibikiwa kabisa kwenye taaluma yako ama kwenye career yako ya siasa. Kwa hiyo ni waoga kidogo. Kwa unakuta jamii inahitaji uzungumze na mtu fulani, lakini mtu huyo hayupo tayari kuzungumza na chombo cha habari. Kwa hiyo inabidi utumie ushawishi mkubwa kweli kweli. Muda mwingine inabidi umpatie maswali yote unayotaka kumuuliza, na inabidi mwekeane masharti kwamba haya ulionipa ndio nitajibu haya tu, hakuna kuongeza lingine. Sasa hiyo inakuwa ni robotic journalism. Journalism halisi, huwezi kufanya mahojiano na mtu ukampa maswali afa akayajibu, alafu usiwe na maswali ya nyongeza ambayo pengine ni tofauti na yale uliompa. Kwa hiyo inakuwa ni robotic journalism ambayo kimsingi inaidumaza tasnia. Na muda mwingine inabidi sasa mtu ambaye anataka kuzungumza, sababu jamii inamtaka sana azungumze na wewe unataka uzungumze naye, mfanyie mahojiano, lakini yeye hayupo tayari. Na yeye anaweza kwambia nipo tayari, lakini mimi ninayotaka kuyazungumza ni 1, 2, 3, 4. Kwa kwenye hayo ya kwako embu yapunguze, mimi nitazungumza ya kwangu haya, afu ya kwako weka mawili tu ambayo ni haya na haya. Kwa sasa hiyo inakuwa ni scripted journalism to the extent ambayo inaondoa uhalisia wa mahojiano, na hata ukiyapeleka unakuta umma umebaki na kiu kwamba kuna vitu ulitamani kusikia, kuna vitu ulitamani viulizwe, lakini havijaulizwa kutokana na mazingira hayo ya kitasnia.
Wewe sio tu ni mtangazaji maarufu nchini Tanzania, bali pia ni mtu maarufu nchini Tanzania. Je, kuna faida gani za unazozipata kutokana na umaarufu huo?
Faida za kuwa maarufu ni nyingi. Moja, watu wanaweza kukusaidia baadhi ya vitu kwa haraka sana. Kuna vitu ambavyo pengine kwa utaratibu ulivyo vinaweza vikachukua miezi miwili, miezi mitatu, lakini kwa sababu mtu anakufahamu kupitia radio, kupitia TV, anakuona kwenye mitandao ya kijamii, anaweza akakupa msaada kwa haraka zaidi. Jambo la wiki linaweza likachukua siku moja ama mbili, jambo la mwezi linaweza likachukua wiki moja. Vitu vinarahisishwa. Kwa umaarufu unakuwa umekusaidia sana kupata huduma fulani kwa haraka. Lakini umaarufu pia unasaidia kupata vyanzo vingine vya fedha, kwa sababu watu wanaweza kukupatia matangazo ya biashara kupitia tu ukurasa wako ukaposti tangazo fulani la biashara kiurahisi tu. Mi naita kiurahisi kwa sababu we ufanye chochote, unachofanya tu ni kuliposti lile tangazo, lakini ukawa umepata malipo. Umaarufu unafanya baadhi ya watu hata wakikualika tu mahali waweze kuconsider kwamba huyu ambaye nimemwalika hapa inabidi nimwandalie posho fulani. Kwa hiyo kuna vitu vinarahisishika kwenye umaarufu. Umaarufu unaweza kuomba kitu mahali kikafanyika kwa haraka. Umaarufu mtu anaogopa muda mwingine hata kukuuzia bidhaa feki, kwa sababu anaona sasa huyu nikimuuzia bidhaa hii feki, akigundua ni rahisi yeye kwenda kutumia pengine hata chombo cha habari kulalamikia huduma yangu, na akilalamikia huduma yangu inaweza kuonekana ni huduma ya hovyo na watu wengine, wateja wengine wakapotea. Kwa hiyo inamfanya mtu hata anapokupa huduma afikirie kukupa huduma yenye ubora, ili isije ikawa ni huduma mbovu, alafu wewe kwa sababu ni mtu maarufu ukailalamikia huduma yake, kiujumla biashara yake ikaonekana ni biashara ya hovyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinarahisishika, vinakuwa vyepesi. Umaarufu unakufanya usikilizwe katika maeneo ambayo watu wengine wasingeenda kusikilizwa, lakini wewe ukasikilizwa kwa haraka kwamba bwana, kuna shida gani, kuna jambo gani, tueleze hivyo. Lakini upande mwingine pia umaarufu una ugumu wake, kwa sababu unaweza kutafutwa na watu wengi sana ambao wanaamini wanaweza kupata msaada kupitia wewe, kwa sababu una umaarufu, umeonekana umekutana na viongozi kadhaa, umeonekana sehemu hii na hii. Mtu anaamini anaweza, kwa mfano kama ana shida na Diamond Platnumz ambaye mimi ni mkurugenzi wa Wasafi Media na mimi nafanya naye kazi, anaamini kama ana shida naye anaweza tu akanipigia mimi kwamba bwana, mambo vipi, safi bwana, naomba niunganishe na Diamond na jambo nataka nizungumze naye. Kwa anaamini mimi naweza nikamtafuta tu Diamond alafu nikamwambia kuna mtu anataka azungumze jambo na wewe, mtu yoyote tu, hatufahamiani na kadhalika. Lakini mtu anaamini ana shida ya kazi labda ya udereva, kwa anaweza akakutafuta, bwana, we bwana unajuana na watu wengi bwana, kwa hiyo naomba nisaidie nipate kazi ya udereva. Huwezi kukosa mtu kwenye watu wengi unaojuana nao, huwezi kukosa mtu ambaye anatafuta dereva. Mtu mwingine kasomea ufamasia, anaamini kwa umaarufu ulionao huwezi kukosa watu wanaohitaji mfamasia ili yeye apate ajira. Kwa hiyo kuna ndugu, jamaa na marafiki wengi wenye maombi mengi na wanaamini kupitia umaarufu wako tu solution kwao inaweza kupatikana. Kuna watu wamekwama sehemu tofauti tofauti kupata huduma fulani, anaamini akikutafuta wewe unaweza ukairahisisha hiyo. Kwa hiyo sasa kuna muda usipokuwa makini unaweza ukajikuta una pressure ya kushughulikia mambo mengi sana ya watu wengi sana ambayo kimsingi lazima yatakuchosha sana, kwa sababu ni mengi na wewe huna huo muda wa kutosha na unahitaji muda wa kufanya shughuli zako, lakini muda mwingine wa kupumzika. Lakini muda mwingine umaarufu bana una mzigo wake. Wewe unaweza ukawa mtu kitu ambacho anakiuza 50,000 kwa watu wengine, ukienda wewe kwa sababu maarufu anaamini wewe una fedha zaidi, kwa anakwambia hiki ni 75,000 bwana, sio 50,000 bwana. Kitu cha 100,000 kinafanywa kuwa 150,000. Hata nyumba ya kupanga unaweza kaenda nyumba inapangishwa 400,000, bwana naimleta hapa bwana, hela ipo, kwa hiyo mfanyie hata 500,000 anaweza akapanga. Kwa hiyo muda mwingine unakutana na bei zilizoongezeka kwa sababu ya umaarufu wako. Kwa hiyo umaarufu wako unakuponza, lakini umaarufu pia unakubana kwenye kuwa na faragha ya mambo mbalimbali. Unaweza kwenda sehemu unakula, muda mwingine upo na dada yako tu, pigwa picha, unaingia mtandaoni kama Instagram, unakuta yule mtu alokupiga picha akakurushia kwenye DM yako. Mambo vipi, nimekuona sehemu fulani hivi bwana, uko na binti mmoja.
Bwana, kakupiga picha afu kakurushia, bwana nimekuona sehemu fulani hivi. Mwingine kakuona mahali, kakupiga picha kakurushia, bwana kaka huyu ni wewe au nimekufananisha? Kwa hiyo sasa unakuta faragha yako iko very limited katika maeneo mengi yenye mikusanyiko ya watu. Wewe unakaa sehemu ambayo una hakika hapa huenda kuna picha nimepigwa, au hapa huenda kuna story inaweza kutengenezwa kuhusu wewe. Lakini muda mwingine unaweza ukawa kwenye faragha sana, umekaa unazungumza na mtu, lakini sasa kila baada ya dakika tatu kuna mtu anapita kukusalimia, kaka mambo vipi bana, za siku bana, salama bana, bana juzi nimekuona upo na Maulid Kitenge, upo na Zembwela, juzi nimekuona upo na mbunge fulani. Sasa wewe upo kwenye mazungumzo na mtu mwingine, inabidi yale mazungumzo yanasimama, usalimie watu, alete story mbili tatu, alafu ndo muendelee na mazungumzo yenu. Mkiendelea atatokea mwingine ataleta story mbili tatu, ndo muende. Kwa hiyo inakuwa ni bugdha kiukweli, inakuwa ni shida. Kwa hiyo umaarufu pia unaleta hiyo limit sana kwenye swala la faragha ya kwako mwenyewe binafsi.
Mwisho, kama kijana na kama role model kwa vijana wenzio, una ushauri gani hususan kwa vijana wenye ndoto, wenye malengo ambayo pengine wangetaka kufika katika hatua uliofikia wewe? Unawaambia nini na unawahamasisha nini kuhusiana na pengine kutokata tamaa katika maisha au mikakati uliyotumia wewe kufika hapo ulipo, au lolote lile ambalo unadhani linaweza kuwa na msaada kwao?
Ushauri wangu kwa vijana, kwanza mtaji wa kwanza kabisa unaotakiwa kuwa nao ni watu. Watu ambao wanajua uwezo wako, watu ambao wanaelewa uwezo wako, kwa sababu watu hao ndio mtaji wako wa kwanza wa kukupeleka kwenye mafanikio ambayo unayataka kwenda. Kwa hiyo ni lazima watu wanaokuzunguka wawe wanajua kwamba wewe unaweza 1, 2, 3, 4, 5. Mimi kwa mfano naweza kusema sehemu zote nilizopata kazi ama sehemu zote nilizofanikiwa kupata dili mbili tatu za kuniingizia fedha ni sehemu ambazo nilikuwa recommended na watu wengine. Yaani watu wengine ndio wana recommend kwamba hapa ukimpata Charles mtafanya kitu kizuri, au hapa Charles akiwepo mtaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuwa recommended kazi zote nilizofanya. Kote kote nilikoenda kuna mtu alirecommend nipokelewe, au kuna mtu alinifata mimi kuniambia there is an opportunity over there, go. Kwa hiyo kote kote ni mtu anakuita au mtu anakwambia bana nenda pale. Kote, kuanzia nilipoenda gazeti la Mwanahalisi, mkurugenzi mwenyewe ametaka njoo kijana, ukimaliza chuo njoo, nimefahamu uwezo wako utafaa. Nimeenda Tanzania Media Foundation, alikuja mmoja kati ya mabosi wangu pale Mwanahalisi akaniambia kuna nafasi hizi sehemu fulani, kwa uwezo wako, kwa taaluma yako zitakufaa, apply. Ndipo nika apply na kwenda kupata. Lakini wakati naenda East Africa Radio, kwa kuna mtu ambaye nilishafanya naye kazi kipindi cha nyuma nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuna nafasi hii na hii, hebu njoo tuone. Nimetoka East Africa Radio naenda Wasafi again, pia mfanyakazi mwenzangu amefanya link up kwamba bwana kuna nafasi fulani Wasafi Media, tukienda pale nadhani tunaweza tukafanya kitu kikubwa, hebu twende. Mimi nishazungumza na huyu na huyu bwana, wanakusubiri. Kwa hiyo link up.
Baada ya watu kujua nini unaweza, nini una uwezo nacho wa kukifanya kwa uzuri. Kwa hiyo mtaji wa kwanza, watu wanaokuzunguka pale pale ulipo wajue wewe unaweza kufanya nini na nini kwa usahihi, ili ikitokea nafasi yoyote popote, kichwani mwao mtu wa kwanza kumkumbuka iwe ni wewe kulingana na uwezo wako kwenye eneo hilo. Cha kwanza. Cha pili ni kufocus na kuwa na subra. Kama umeamua kwamba unataka kwenda kwenye lengo hili, focus nalo. Kelele nyingi zisikuchanganye, bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ukiwa mtu wa kurukia kila kitu, utapoteza mwelekeo. Lazima uwe na focus, ni nini hasa ambacho unataka kufanikisha kwenye maisha yako, nini ambacho ndo matamanio yako, na ufocus nacho. Lakini subra, kwa sababu hata ukifocus ukafanya kazi kwa bidii, kuna muda vitu havitokei kwa wakati ambao wewe unataka. Unatamani kitu kitokee ndani ya miezi 3, 4, 5, lakini hakitokei. Unatamani iwe ndani ya mwaka mmoja, hakitokei. Kwa subra ni muhimu sana. Lazima uwe na subra ya kuona kwamba hili halitokei, lakini na uwezo wa kuhold kwamba nasubiri wakati mwafaka litatokea. Lazima uwe na imani hiyo. Lakini pia kumuomba Mungu, sababu Mwenyezi Mungu Bwana ndo mpangaji wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu ndo mgawaji wa rehma, neema, riziki ndogo ndogo na kubwa kubwa. Kwa hiyo umefocus, una subra na unamuomba Mungu na umehakikisha unaishi vizuri na watu wajue uwezo wako. Naamini kijana yoyote anaweza kufanikiwa kupitia mambo hayo na akazifikia ndoto zake au akapata dira ya kuzielekea ndoto zake kwa usahihi zaidi.
Nashukuru sana ndugu yangu Charles kwa kunipa fursa hii ya kufanya mahojiano nawe. Natumaini panapo majaliwa huko mbele, kama utakuwa na fursa, tutaweza tena kuongea. Nikutakie siku njema na asante sana.
Nashukuru sana ndugu yangu Evarist Chahali, na nikueleze tu mimi ni mfuatiliaji wa shughuli zako kwa muda mrefu sana. Wakati ukiwa unaandika makala kwenye gazeti la Raia Mwema, wakati ule ukiwa Glasgow, Scotland nadhani kama sikosei, nyakati zile huko Uskochi. Nilikuwa miongoni mwa wasomaji wa makala zako, safu yako pale Chahali akiwa anaandika. Nafikiri wakati ule ulikuwa unatambulishwa kwenye gazeti kama mwanafunzi ambaye yupo Uskochi. Kwa hiyo kufuatilia kwa muda mrefu sana. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nilikuwa msomaji mkubwa sana wa magazeti, makala, habari na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi kwa nikikamata gazeti ya Raia Mwema nasoma makala nyingi ambazo zimeandikwa mle na waandishi tofauti tofauti, na kwa sababu makala za Raia Mwema zilikuwa ndefu, kuna muda usiku, muda wa kulala, mimi naweza nikakaa masaa 4 5 mpaka saa 7 saa 8 nimewasha taa napitia baadhi ya makala ambazo zinanivutia. Kwa hiyo shukrani sana, wewe ni miongoni mwa watu ambao pia wame tuinspire wengine kupenda kuandika na kadhalika, kwa sababu tumekuwa tukisoma makala zenu toka nyakati hizo. Kwa shukrani sana kwa platform ambayo umenipa na mahojiano haya bwana, na nikutakie kila laheri katika majukumu yako ya kila siku. Asante.